Kwa hivyo tumfurahie huyu Mungu, tumpe mioyo yetu na atende kulingana na mapenzi yake. Ndugu na dada, hebu asubuhi ya leo tukaingia katika kitabu cha Hesabu hapo 5 na tutaanzia 1. Numbers 5, 1 to 4. Tusomee kwanza 1 to 4. Numbers 5.
Nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, "Atha ciana cia Isiraeli ũciĩre cieherie kĩraaro-inĩ gĩacio mũndũ o wothe ũrĩa ũrwarĩte mangũ, na mũndũ o wothe wĩna handũ hekuura, o na mũndũ o wothe ũrĩa ũgwatĩtio thahu nĩ kĩimba. Acio othe mũmoimie na kũu nja ya kĩraaro, o na marĩ arũme kana andũ-a-nja, mũmaige handũ gĩthaka-inĩ na kũu mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya kĩraaro kĩanyu, nĩguo mũtikagwatie kĩraaro kĩao thahu o kũu ndũranagia na inyuĩ."
Amen. Atikisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, waamrishe wana wa Israeli kwamba wamtoe kila mwenye ukoma maragoni, na kila mtu aliye na kisonono, na kila aliye najisi kwa ajili ya wafu. Mwawatoa nje wote, waume kwa wake, mtawaweka nje ya marago ili wasiatie unajisi marago yao, ambayo mimi naketi kati yake. Wana wa Israeli wakafanya hivyo, wakawatoa na kuwaweka nje ya marago, kama Bwana alivyonena na Musa, ndivyo walivyofanya wana wa Israeli. Kwa hivyo wameambiwa na Mungu tena ya kwamba ati akawaamrisha watoe kila mwenye ukoma maragoni. Kwa hivyo yoyote yule akona ukoma ndani yake, ugonjwa wa ngozi, kutokwa na maji mwilini, mtu ambaye amewasiliana na maiti, ameguza maiti, wote hao ambao wako na uchafu wa kiibada waondolewe kutoka marago, watolewe pale katikati ya wengine, ili wasiatie unajisi marago yao ambayo mimi naketi kati yake. Kwa hivyo Bwana anasema yeye ndiye anakaa katikati yao, na kwa hivyo katikati yao watoe kila kitu ambayo ni chafu, uchafu wa aina yote wa kiibada uondolewe pale. Kwa hivyo uwepo wa Mungu ulidai watu wadumishe usafi ya kiibada. Kwa hivyo hapo katikati ilipaswa pawe mahali pasafi, pahali patakatifu. Hebu tusome tu hapo katika Revelation 21:27. Hapo tu katika Ufunuo, soma tu Ufunuo 21:27.
Na gũtirĩ hingo gũgatonya ũndũ o na ũrĩkũ mũthũku, o na kana mũndũ wĩkaga ũndũ wa ũmaramari na wa maheeni, tiga o arĩa andĩke ibuku-inĩ rĩrĩa rĩa Gatũrũme rĩa muoyo oiki.
Tunaona karibu na Mungu, na tunaona hapa katika hata kitabu cha Ufunuo ati na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona mahali Mungu alipo hakuna uchafu inafaa kuwa mahala pale. Tunaona hata hapa wakiambiwa wana wa Israeli watoe chochote kile ni kichafu kiibada, lakini nasi pia hata siku ya leo tunajua kwamba karibu na Mungu ama mahali hapo patakatifu kwa Mungu hakuna uchafu uingia mahala pale. Bwana apewe sifa. Aidha ni mtu ako na uchafu aina gani ama mtu anatenda mambo aina gani mabaya, haruhusiwi pale karibu. Na hawa nao tunaona wakifunzwa kwamba chochote kichafu kiondolewe pale Katika marago. Jambo yote ambayo inaitika ni chafu ama najisi iondolewe katika kambi. Hebu tuendelee. Soma 5, endelea 5.
Nacio ciana cia Isiraeli igĩka o ta ũguo, ikĩmathengia ikĩmaiga handũ na kũu gĩthaka-inĩ mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya kĩraaro gĩacio, o ta ũrĩa Jehova erire Musa gwĩkwo, ũguo noguo ciana cia Isiraeli ciekire.
Endelea 5.
Ningĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, aria na ciana cia Isiraeli ũciĩre atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mũrũme ona kana mũndũ wa nja angĩhia wĩhia ona ũrĩkũ wa maũndũ moru marĩa mekagwo nĩ ũndũ nĩ andũ makĩagarara watho wa Jehova, nake onwo atĩ ti-itherũ nĩ mũhĩtia-rĩ, andũ acio nĩmakoimbũra rĩhia rĩrĩa mehĩtie, nake mũndũ ũrĩa wĩhĩtie arĩhe thiirĩ wa wĩhia ũcio ũthire biũ, na awongerere gĩcunjĩ gĩa gatano anengere mũndũ ũcio ehĩtie.
Ati kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, uwaambie wana wa Israeli, mtu mume au mke atakapofanya dhambi yoyote ifanywao na binadamu kumwasi Bwana, na mtu huyo akawa na hatia, ndipo watakapoungama dhambi yao walioifanya, naye atarudisha kwa hatia yake kwa utimilivu wake, tena ataongeza juu yake sehemu ya tano na kumpa huyo aliyemkosa. Umesoma mpaka? Endelea tu mpaka, endelea mpaka 10.
No, chapter 7. No rĩrĩ, mũndũ ũcio wĩhĩtio angĩkorwo nĩ akuĩte na hakaga mũndũ wa nyũmba yao ũrĩa ũngĩnengerwo kĩndũ kĩu kĩa irĩhi rĩa ũũru ũcio ekĩtwo, kĩndũ kĩu kĩrutĩtwo nĩ gĩtuĩke kĩa mũhoroheria kĩa Jehova, kĩheo mũthĩnjĩri Ngai, hamwe na ndũrũme ya horohio ĩrĩa ĩkũmũhoroheria ũũru ũcio ekĩte. Ningĩ kĩndũ o gĩothe kĩa igongona rĩa kũiyũkio na igũrũ thĩinĩ wa indo iria nyamũre cia ciana cia Isiraeli kĩrĩa gĩtwarĩirwo mũthĩnjĩri Ngai-rĩ, gĩgatuĩka gĩake. Ningĩ indo ciothe iria mũndũ amũraga cia kũruta igatuĩka ciake. Kĩrĩa gĩothe mũndũ ona ũrĩkũ angĩhe mũthĩnjĩri Ngai nĩ gĩake.
Amen. Ati kwa hivyo akanena na Musa na kumwambia, uwaambie wana wa Israeli, mtu atakapofanya dhambi yoyote ifanyao na wanadamu kumwasi Bwana, na mtu huyo akawa ana hatia, ataungama dhambi yao, wataungama dhambi yao walioifanya, naye atarudisha kwa hatia yake kwa utimilivu wake, tena ataongeza juu yake sehemu ya tano na kumpa huyo aliyemkosa. Lakini kwamba mtu huyo hana jamaa ya karibu ambaye inampasa kurudishiwa kwa ajili ya hiyo hatia, kile kitakachorudishwa kwa Bwana kwa hiyo hatia kitakuwa cha kuhani, pamoja na kondoo mume wa upatanisho ambaye kwa huyo utafanywa upatanisho kwa ajili yake. Tena kila sadaka ya kuinuliwa na vitu vitakatifu vya wana wa Israeli vitakavyosogezwa kwa kuhani itakuwa ni yake. Tena vitu vilivyowekwa wakfu na mtu awaye yote vitakuwa ni vya kuhani. Kitu chochote mtu atakachompa kuhani kitakuwa chake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hapa tunaona kuhusu mtu kufanya makosa fulani. Mtu atakaye tenda dhambi dhidi ya mtu mwingine akakosa uaminifu kwa njia yoyote ile. Kuna kwingine ukiangalia utaona ni kama labda mtu amekosa kuwa na ukweli ama amefanyia mwingine vibaya. Bwana apewe sifa. Amekosa uaminifu ndani yake, labda kuna jambo alikuwa atimize lakini hakufanya. Kwa hivyo itambidi aungame dhambi yake. Kwa hivyo itabidi atoe fidia kamilifu kwa kosa hiyo ametenda, na atampa fidia yule ambaye amemkosea. Ni kumaanisha amekosea mtu fulani, kwa hivyo lazima atalipa. Kwa hivyo kukosa ni jambo ambayo wanaoneshwa hata unapokosea mwingine bado umemkosea Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Sio kusema tu sababu nimefanyia fulani, lakini kwa Mungu mimi ni mtakatifu. Ni yule nimekosea, lakini kwa Mungu bado mimi ni mzuri. Hapo wanaonyeshwa kwamba hata kama umekosea yule mwingine, bado you must restore. Bwana apewe sifa. Kile ambacho umetenda.
Na lazima urejeshe, uungame dhambi yako. Bwana apewe sifa. Again, lazima uconfess kwamba ni kweli nimemtendea mabaya, kweli nimefanya hivi. Kwa hivyo lazima kuungama dhambi, lazima tena kurudisha. Kwa hivyo toba ni muhimu. Na tunaona kwamba Mungu analinda haki za wote ambao wamedhulumiwa. Ikiwa umeibiwa, ikiwa kuna jambo imefanyika, tunaona Bwana anawapatia, ama tunaona katika hii jambo hata wale wamedhulumiwa, lazima haki itendeke. Bwana asifiwe. Na tunaona hata kama mtu amekufa bado lazima haki itendeke. Bwana asifiwe. Haijalishi hata kama mwenye amekosewa hayuko, lakini yule aliyekosea lazima arudishe kile ambacho alichukua. Kwa hivyo Mungu anajali haki mahala hapa. Hebu soma tena hapo 10.
Ningĩ indo ciothe iria mũndũ aamũraga cia kũruta igatuĩka ciake, kĩrĩa gĩothe mũndũ o na ũrĩkũ angĩhe mũthĩnjĩri-Ngai nĩ gĩake.
Amen. Ati na tena vitu vilivyowekwa wakfu na mtu awaye yote vitakuwa ni vya kuhani. Kitu chochote mtu atakachompa kuhani kitakuwa ni chake. Haya, tuendelee 11.
Ningĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, aria na ciana cia Isiraeli ũciĩre atĩrĩ, mũka wa mũndũ o na ũrĩkũ angĩthiĩ wogomo ahĩtie, eke mũthuriwe ũũru, mũndũ ũngĩ akome nake marĩ ũtharia, naguo ũndũ ũcio ũhithwo mũthuriwe, ũndũ ũcio ũngĩikara ũtamenyekete ona harĩa mũndũ wa nja ũcio, ũndũ ũcio ũhithwo mũthuriwe, ũndũ ũcio ũngĩikara ũtamenyekete ona harĩa mũndũ wa nja ũcio agwatĩtio thahu nĩguo, na hage mũira wa kũmumbũra na akĩaga gũkorererwo agĩka ũndũ ũcio-rĩ, mũthuriwe angĩgwatwo nĩ ũiru, aiguĩre mũtumia wake ũiru nake akorwo hihi nĩethahĩtie, kana mũthuriwe agwatwo nĩ ũiru, aiguĩre mũtumia wake ũiru na hihi akorwo atethahĩtie, mũndũ mũrũme ũcio nĩ atware mũka harĩ mũthĩnjĩri-Ngai, na atware kĩndũ gĩake gĩa kũrutwo igongona, nakĩo nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa eba ng'ima ya mũtu wa cairi, na rĩrĩ, ndakanaũitĩrĩrie maguta igũrũ kana awĩkĩre ũbani, nĩ ũndũ mũtu ũcio nĩguo ũrutĩtwo wa igongona rĩkoniĩ ũiru. Ningĩ mũtu ũcio ũrutĩtwo nĩguo kĩririkania kĩa rĩhia, na nĩ wa gũtũma ũndũ ũcio mũũru ũririkanwo.
Amen. Ati kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli uwaambie, kama mke wa mtu yoyote akikengeuka na kumkosea na kumkosa mumewe, na mtu mume akalala naye kwa usherati, na jambo hilo likamfichamania mumewe, likawa jambo lisilojulikana, na huyo mwanamke akawa najisi, wala hapana shahidi aliyeshuhudia juu yake, wala hakufumaniwa. Kisha mumewe akashikwa na roho ya wivu, akamwonea wivu mkewe, naye akawa najisi huyo mwanamke. Au kama akiingiwa na roho ya wivu akamwonea wivu mkewe, naye hakuwa na unajisi huyo mke, ndipo huyo mume atamchukua mkewe aende naye kwa kuhani, naye ataleta sadaka yake kwa ajili yake, yani sehemu ya 10 ya efa ya unga ya shairi. Asitie mafuta juu yake, wala asitie ubani juu yake, maana ni sadaka ya unga ya wivu, ni sadaka ya unga ya ukumbusho ya kukumbukia uovu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona tena kuhusu mwanamke ambaye anaweza kuwa ametoka nje ya ndoa, amelala na mwanamume mwingine, naye mumewe akawa na wivu, lakini huyu mke hajashikwa, hajaonekana na hakuna witness ya jambo hilo.
Na sasa Bwana anawapatia jambo ya kutenda in case mwanaume huyo amekuwa na uwivu kwa sababu ya mkewe. Anashuku ya kwamba mke wake ameenda nje ya ndoa. Bwana apewe sifa. Na ndani yake kuna hiyo roho ya uwivu ya kwamba huyu ameenda nje ya ndoa, lakini hakuna witness, hakuna shahidi yoyote ambaye anajitokeza na kusema ni kweli au ni uongo. Bwana apewe sifa. Lakini huyu jamaa anashuku ya kwamba kuna jambo ambayo imefanyika. Na sasa anaambiwa kwamba mwanaume kama huyo aliambiwa ya kwamba aende mbele ya kuhani. Mume huyo atamchukua mkewe waende naye kwa kuhani, naye ataleta sadaka yake kwa ajili yake, yaani sehemu ya 10 ya efa ya unga wa shairi. Asitie mafuta juu yake wala asitie ubani juu yake, maana ni sadaka ya unga ya wivu na sadaka ya unga ya ukumbusho ya kukumbukia uovu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona kuna ibada fulani inaenda kutendwa kwa ajili ya hii jambo. Na hebu soma 16.
Mũthĩnjĩri Ngai agĩtwaratware mũndũ wa nja ũcio amũrũgamie mbere ya Jehova, ningĩ atahe maĩ marĩa mamũrĩirwo wĩra wa Ngai na nyũngũ ya rĩũmba, acoke ahakũre rũkũngũ rũrĩa rũrĩ hau thĩ gĩikaro-inĩ, arwĩkĩre maĩ-inĩ macio. Ningĩ mũthĩnjĩri Ngai arũgamie mũka ũcio mbere ya Jehova, amuohorithie njuĩrĩ ya mũtwe ĩikare ĩtohetwo, acoke amwĩkĩre mũtu ũcio ũrutĩtwo nĩ ũndũ wa kũririkana ũhoro wa rĩhia moko-inĩ make, naguo nĩ mũtu ũrĩa ũrutĩtwo wa igongona rĩa ũiru, na mũthĩnjĩri Ngai akorwo anyitĩte na guoko maĩ macio ma ũrũrũ, o macio marehithagie kĩrumi.
Ati basi kuhani atamleta mwanamke akaribie na kumweka mbele za Bwana. Kisha kuhani atatoa maji matakatifu katika chombo cha udongo. Kisha kuhani atatoa katika vumbi iliyo pale chini ya maskani na kulitia katika hayo maji. Kwa hivyo atachukua vumbi kidogo kutoka hapo chini kwa maskani ile iko kwa floor, aiweke kwa hiyo maji. Kisha kuhani atamweka mwanamke mbele za Bwana, naye atazifungua nywele za kichwani mwa huyo mwanamke. Kisha atampa hiyo sadaka ya unga ya ukumbusho mkononi mwake, ambayo ni sadaka ya unga ya wivu. Naye kuhani atakuwa na hayo maji ya uchungu yaletayo laana mkononi mwake. Naendelea 19.
Nake mũthĩnjĩri Ngai atũme ethũrithie maĩ macio, akĩmwĩra ũũ: kũngĩkorwo we ũtuĩkĩte wa gwathĩka nĩ mũthuriguo, ndũrĩ wakoma na mũndũ ũngĩ, kana ũgĩthiĩ wogomo ũgĩka maũndũ ma waganu-rĩ, maĩ maya ma ũrũrũ o maya marehithagie kĩrumi maroaga gũkũreherere ũũru. No rĩrĩ, we ũtuĩkĩte wa gwathĩka nĩ mũthuriguo, ũngĩkorwo nĩ ũthiĩte wogomo ũgeka maũndũ ma waganu na ũgakoma na mũndũ ũngĩ ũtarĩ mũthuriguo-rĩ, hĩndĩ ĩyo mũthĩnjĩri Ngai atũme mũndũ wa nja ũcio ethũrithie maĩ macio, ehĩte o kwĩhĩta. Ningĩ mũthĩnjĩri Ngai acoke ehere mũndũ wa nja ũcio, ere mũndũ wa nja ũcio ũũ: atĩrĩrĩ, Jehova arotũma ũgwatwo nĩ kĩrumi kĩa ũguo wĩhĩtie, agĩtũme kĩero ũguo, sorry, kĩrumi kĩa ũguo wĩhĩtĩte, agĩtũme kĩero gĩaku kĩonje, ona nda yaku ĩimbe, ũkĩonagwo nĩ andũ anyu.
Ati tena kuhani atamwapisha yule mwanamke, naye atamwambia mwanamke, kama hukulala mtu mume pamoja nawe, hakulala mtu mume pamoja nawe, tena kwamba huku kengeuka kuandama uchafu uli chini ya mumeo, basi maji haya ya uchungu yaletao laana yasikudhuru. Lakini kwamba umekengeuka uli chini ya mumeo, na kwamba u hali ya unajisi na mtu mume amelala nawe asiyekuwa mumeo, hapo ndipo kuhani atamwapisha mwanamke kwa kiapo cha Kuwapiza. Kisha kuhani atamwambia huyo mwanamke maneno haya: Bwana na akufanye wewe uwe laana na kiapo kati ya watu wako, hapo Bwana akufanyapo paja lako kupooza na tumbo lako kuvimba. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona jambo ambayo sio ya kawaida Israel wakiamuriwa wafanye jambo hii ama ibada hii, tunaona sio kitu ambayo it's not normal. Bwana apewe sifa. Ni jambo ambayo it's very weird ukiangalia hii ibada, lakini sababu ya hii ibada ni kwamba mwanaume anashuku mkeo amelala nje, lakini hana ushahidi. Bwana apewe sifa. Na roho ya wivu imemuingia. Na tunaona ibada hii, in as much as inaonekana ni ibada weird, but the positive side ni kwamba hii ibada itamlinda mume dhidi ya tuhuma ambazo sio za hazina msingi ama mambo ambayo sio ya ukweli. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kama unamshuku mtu na iwe kwamba hakika hajafanya hivyo, unamshuku, basi hii ita set free. Bwana apewe sifa. Itamlinda mwanamke ambaye amekuwa mwaminifu na mumewe anamshuku na anamshuku na njia ambayo sio ya kweli. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo baada ya ibada hii, whatever happens, kwa hivyo kama hiyo maji haitamdhuru huyo mama, ni kumaanisha kwamba she is innocent. Bwana asifiwe. Na itaondoa suspicion, kumaanisha kwamba sasa kile mumewe alikuwa anafikiria ataona kweli sivyo, na itarudisha uhusiano kati yao. Bwana apewe sifa. Hakutakuwa na vita ama hakutakuwa na mtu anashukiwa, sababu tumeona hata nyumba nyingi kuvunjika sababu fulani anashuku mwingine. Bwana asifiwe. Hata kama hiyo jambo sio ya ukweli, but hiyo suspicion na hiyo wivu inaweza fanya mume amshuku mkewe hata ifike wakati waachane. Bwana asifiwe. Because I don't trust you. Naona kuna jambo umefanya jambo na labda hajafanya. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hii tunaona ni njia Mungu anapeana ambayo haihitaji witness. Mungu mwenyewe ndiye atawapatia ukweli, whether it is true ameenda nje ama ni uongo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo katika jambo hii hata sio kuhani anaamua, sio kuhani anasema mi naona wewe uko guilty. Bwana asifiwe. Sio kuhani kwa hivyo sio mwanadamu anaamua katika hii jambo. Kuhani atasema kile ameambiwa aseme. Kama ni kweli basi hii laana itakupata, lakini kama si kweli hautapatwa na hii laana. Kwa hivyo whether or not atalaaniwa huyo mwanamke, mwanadamu hajui. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hatujui ukweli iko wapi, but Mungu ndiye anafichua ukweli. Bwana asifiwe. Lakini tena inazuia mwanamke ambaye hakika ametenda mabaya atoroke ama ajifiche, kwa sababu hii laana itampata. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona wanapewa jambo ambayo sio ya kawaida, but ni kama Bwana ndiye ataamua kama ni kweli ama si kweli. Bwana apewe sifa. Na sasa endelea.
Namo maĩ maya marehithagia kĩrumi nĩmegũtonya kũu mũkonyo-inĩ waku, matũme nda yaku ĩimbe na kĩero gĩaku kĩonje. Nake mũndũ-wa-nja ũcio acoke oige atĩrĩ, kũrotuĩka o ta ũguo, kũrotuĩka o ta ũguo. Nake mũthĩnjĩri-Ngai andĩke irumi icio ibuku-inĩ, acoke acitobokie maĩ-inĩ macio ma ũrũrũ ikundane namo. Ningĩ acoke atũme mũndũ-wa-nja ũcio anyue maĩ macio ma ũrũrũ marehithagie kĩrumi, namo maĩ macio marehithagie kĩrumi matonye nda yake, makarũrĩre kuo. Nake mũthĩnjĩri-Ngai oe mũtu ũcio ũrutĩtwo wa igongona rĩa ũiru, aũrute moko-inĩ ma mũndũ-wa-nja ũcio, aũthũngũthĩrie mbere ya Jehova, aũtware kĩgongona-inĩ. Ningĩ mũthĩnjĩri-Ngai ũcio arume rũhĩ rũgima rwa mũtu ũcio ũrutĩtwo igongona rĩtuĩke kĩririkano kĩa rĩhia, aũcinĩre kĩgongona-inĩ igũrũ. Acoke aũnyuithie mũndũ-wa-nja ũcio maĩ, anyuithie mũndũ ũcio maĩ macio. Na rĩrĩ, arĩkia kũnyuithia mũndũ-wa-nja ũcio maĩ macio-rĩ, nĩgũgakinya atĩrĩ, atĩ mũndũ-wa-nja ũcio angĩkorwo nĩagwatĩtio thahu na ageka mũthuriwe ũũru, Maĩ macio marehithagia kĩrumi-rĩ, magatonya nda yake makarũrĩre kuo, nayo nda yake ĩimbe, o nakĩo kĩero gĩake kĩonje. Nake mũndũ-wa-nja ũcio egũtũũra agĩtũũre agwatĩtwo nĩ kĩrumi akĩonagwo nĩ andũ ao.
Kwa hivyo tunaona ati, kwa hivyo kuhani atamwapisha mwanamke kwa kiapo cha kuapiza. Kisha kuhani atamwambia huyo mwanamke maneno haya: Bwana akufanye wewe uwe laana na kiapo kati ya watu wako, hapo Bwana akufanyapo paja lako kupooza na tumbo lako kuvimba, na maji yaletayo laana yatakuingia matumboni mwako na kuvimbisha tumbo na kupoozesha paja lako. Na mwanamke ataitika amina, amina. Kisha kuhani ataziandika laana hizo ndani ya kitabu na kuzifuta katika maji ya uchungu. Kwa hivyo ataziandika, kisha zitamwagiliwa maji. Sasa ni kama itayeyuka, kwa hiyo maji ingie kwa hiyo maji. Kisha atamnywesha mwanamke hayo maji ya uchungu yaletayo laana, nayo maji yaletayo laana yataingia ndani yake, nayo yatageuka kuwa uchungu. Kisha kuhani ataitoa hiyo sadaka ya unga ya wivu na kuiondoa mkononi mwa huyo mwanamke, naye ataitikisa sadaka ya unga mbele ya Bwana na kuisogeza pale madhabahuni. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona ni ibada ambayo sio kawaida kabisa, na tunaona kama mwanamke huyo angepatwa na madhara, kama angekuwa yuko guilty, atapatwa na madhara. Na hii inatuonyesha kwamba hakuna mtu anajua ukweli isipokuwa Mungu ambaye huona yale inatendeka hata mafichoni. Bwana apewe sifa. Sisi hatuwezi jua, sisi hatuwezi ona, lakini Bwana ndiye anaona, yeye ndiye anafichua. Kwa hivyo huyu akipatikana na hii laana ni kumaanisha ni ukweli ya kwamba ameenda nje ya ndoa, lakini isipompata basi hakwenda nje ya ndoa. Kwa hivyo sio kubahatisha wanabahatisha, ni Bwana atafichua ukweli uko wapi. Bwana apewe sifa. Na anaambiwa kwamba atapewa hiyo maji, hiyo maji ambayo italeta laana. Umesoma 26?
Yeah.
27. Kisha hapo atakapokwisha kumnywesha maji, ndipo itakapokuwa kama amekuwa hali ya unajisi na kumkosa mumewe, hayo maji yaletayo laana yatamuingia ndani yake, nayo yatakuwa uchungu, na tumbo lake litavimba, yani womb, na paja lake litapooza, na huyo mwanamke atakuwa laana kati ya watu wake. Lakini kama hajatenda vile, basi hiyo mambo haitamtendekea. Na tukiangalia Israel hata hapo zamani, mara mingi Bwana akinena na Israeli, na Bwana akinena hata juu ya wana wa Israeli, alikuwa mara mingi anawalinganisha na mke ambaye ametoka nje ya ndoa. Bwana apewe sifa. Many times Bwana akinena hata na Israel alikuwa anawalinganisha na mke ambaye ametoka nje ya ndoa, akiwaambia vile aliwaleta, vile aliwasafisha, vile aliwafanya wake, lakini nao wakamgeuka wakaenda kwa waume wengine. Bwana apewe sifa. Mara mingi tunaona Israel walikuwa wanalinganishwa na huyu mke ambaye si mwaminifu. Ukisoma hapo katika Ezekiel 16, utasoma hapo utaona anawalinganisha na mke ambaye ndiyo aliendi amewasafisha, yeye ndiye amemsimamisha, lakini finally anambetray, anamgeuka, anaenda kinyume na mume wake. Bwana apewe sifa. Mungu ndiye hakimu mwenye haki. Na hakika hapa mwanamke mwenyewe tunaona hakuna vile atatoroka, hakuna vile atajificha ikiwa kweli kuna dhambi ndani yake. Lakini kama hakuna dhambi ndani yake, basi ataokolewa. Bwana apewe sifa. Hebu endelea. 29.
Na rĩrĩ, mũndũ-wa-nja ũcio angĩkorwo atagwatĩtio thahu na akorwo nĩ mũthingu, ndakona ũũru ona ũrĩkũ, no nĩarĩgĩaga na ihu agaciara. Ũcio nĩguo watho wa ũiru hĩndĩ ĩrĩa mũndũ-wa-nja ũrĩa ũtuĩkĩte wa gwathĩka nĩ mũthuriwe angĩthiĩ wogomo agwatĩtio thahu.
Kana hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mũrũme angĩigua ũiru na ngoro yake na aiguĩre mũka ũiru, hĩndĩ ĩyo agatwara mũka akarũgame mbere ya Jehova. Hĩndĩ ĩyo akamũrũgamie mbere ya Jehova, nake mũthĩnjĩri Ngai eke maũndũ mothe ma watho ũcio. Nake mũndũ mũrũme ũcio aikare ta ehereirio ũiru ũcio wothe, nake mũndũ wa nja ũcio we mwene acokererwo nĩ ũũru wake.
Amen. Na sisi wenyewe tunaona kwamba hata siku ya leo sisi hata kama tumeenda nje, hata kama tumestray, hata kama tumeenda njia ambazo sio za Mungu, Bwana apewe sifa. Tunaona tunapoingia kwake Yesu Kristo hatupewi hii maji ya machungu, hii bitter water, Bwana apewe sifa, ambayo iko na laana. Sababu kwa Yesu tukija mbele zake sisi husamehewa. Bwana apewe sifa. Hatufanyiwi kama vile ilifanyika hapo zamani. Bwana apewe sifa. Hatuwekelewi laana juu yetu. Hii laana haiji juu yetu. Bwana apewe sifa. Sababu Kristo mwenyewe, kumbuka, ndiye alibeba hizi laana zote. Yeye ndiye alibeba hii pigo yote. Yeye ndiye alibeba hii yote kwa niaba yetu, because sisi tuko guilty. Sisi tulienda nje, sisi tulitenda makosa. Bwana apewe sifa. Lakini laana haikuwekwa juu yetu. Yesu ndiye aliichukua. Bwana apewe sifa. Lakini hapo zamani tunaona watu waliekelewa laana na ilienda juu yao. Bwana asifiwe. Mtu alibeba laana kulingana na makosa ile alitenda. Lakini siku ya leo tumeokolewa na Kristo kupitia Kristo Yesu. Kwa hivyo hatubebi hizi laana. Hatusimamishi na kuambiwa kunywa hii maji alafu laana ingie mwilini mwako sababu ya dhambi uliyoitenda. Bwana apewe sifa. Tumesamehewa. Lakini again sio kusema tumeruhusiwa kuenenda tukitenda dhambi huku na huku. Bwana apewe sifa. Haya, ambio tu tuingie 6 very fast.
Nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, rĩrĩa ciana cia Isiraeli ũciĩre ũũ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mũrũme ona kana mũndũ wa nja ekwĩhĩta mwĩhĩtwa wa kwĩyamũra, o mwĩhĩtwa wa gwĩtua mũnaziri, eyamũrĩre Jehova, mũndũ ũcio nĩehinge kũnyua ndibei na kũrĩa na kĩrĩa gĩothe gĩtũmaga mũndũ arĩĩo. Ndakananyue thiki ya ndibei kana thiki ya kĩndũ kĩngĩ kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ arĩĩo, kana anyue kĩndũ ona kĩrĩkũ gĩthondeketwo na thabibũ, kana arĩe thabibũ njĩthĩ kana ciũmithĩtio. Matukũ mothe marĩa agaikara eyamũrĩte-rĩ, ndakarĩaga kĩndũ ona kĩ kĩa mũthabibũ kwarũma hĩndĩ ĩrĩa irĩ thĩinĩ wacio o nginya gĩkoniĩ kĩrĩa gĩa igũrũ. Matukũ mothe marĩa eyamũrĩte nĩ ũndũ wa mwĩhĩtwa ũcio wake.
Amen. Tumesoma 1 na 2, eh? Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na watu wa Israeli uwaambie, mtu mume au mke atakapoweka nadri kubwa, nadri ya mnadri, ili ajiweke wakfu kwa Bwana, atajitenga na divai na vileo, hata kunywa siki ya divai wala siki ya kileo, wala asinywe maji yoyote ya zabibu, wala asile zabibu mbichi wala zisizokauka. Kwa hivyo tunaona hapa kuhusu mtu ambaye anaweka nadri, avao, una vow mbele za Bwana. Na hii nadri ni hiari, sio jambo umelazimishwa, sio lazima uweke nadri, sio lazima uambie Mungu ukinitendea nami nitatenda. Bwana apewe sifa. Lakini huyu sasa ni mtu ambaye ameweka nadri mbele za Mungu, na tunaambiwa ni mwanamke au hata mwanaume. Kwa hivyo wote wawili wangeweza kutoa nadri mbele za Bwana, either men or women. Na hii tunaona ni tendo takatifu la ibada, na unapotoa nadri ni kwa muda fulani, like in the next 1 month ama 2 months ama 2 weeks. Bwana apewe sifa. Utakuwa katika hali fulani sababu umetoa nadri mbele za Mungu. It's a set time for devotion. Bwana apewe sifa, ambayo labda umekuja na umeweka nadri mbele zake Mwenyezi Mungu. Na anaambiwa kwamba mtu yoyote atakayetoa hii nadri, naye basi anaambiwa asile na asinywe chochote kutoka kwa mzabibu. Bwana apewe sifa.
Any products za grapes asile, aepukane na mambo yote, hata kama ni anasa za dunia. Furaha ya mtu kama huyo ni ndani ya Mungu. Kwa hivyo ataepukana na every other thing, atajitenga na divai na vileo, hata kunywa siki ya divai wala siki ya kileo, wala asinywe maji yoyote ya zabibu, wala asile zabibu mbichi wala zisizokauka. Siku zote za kujitenga kwake asile kitu chochote kilichoandaliwa kwa mzabibu tangu kokwa hata maganda. Hebu endelea 5.
Matukũ mothe marĩa eyamũrĩte nĩ ũndũ wa mwĩhĩtwa ũcio wake, ndakahutio na rwenji mũtwe, agaikara e mwamũre, na njuĩrĩ cia mũtwe wake irekwo iraihe o kinya hĩndĩ ĩrĩa matukũ ma mwĩhĩtwa ũcio makahinga, o marĩa eyamũrĩire Jehova.
Na yeye siku zote za nadri, hiyo wakati ameweka hiyo nadri mbele za Mungu, ameweka hiyo vao ya kujitenga, wembe usimfikie kichwani mwake hata hizo siku zitakapotimia ambazo alijiweka wakfu kwa Bwana, atakuwa mtakatifu. Ataziacha nywele za kichwani mwake zikue ziwe ndefu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hiyo wakati ambaye amejiweka wakfu, wakati huo ametoa nadri, wakati huo wa hiyo vao, basi nywele yake ataachana nayo iwe ndefu. Bwana asifiwe. Hata gusa. Na tunaweza kumbuka hata Samson, na ile sababu aliletwa na Mungu duniani, na yeye pia alikuwa ameambiwa kichwa chake nywele yake isinyolewe. Bwana apewe sifa. Hata yeye wakati huo wake, sababu alikuwa na purpose fulani ya yeye kuletwa, na kazi yake ilikuwa ni kudrive Philistines. Bwana apewe sifa, kuwaondoa kutoka kuwanyanyasa Waisraeli. Hebu soma tu hapo mbio, Judges 13:2-5. Kitabu cha Waamuzi 13:2-5. Judges 13:2-5. Soma tu kwa haraka. 13:2-5.
Na rĩrĩ, kwarĩ mũndũ ũmwe wa Zera wa mũhĩrĩga wa Adani, nake etagwo Manoa, na mũka aarĩ thata ndaciaraga. Nake mũraika wa Jehova akiumĩrĩra mũndũ-wa-nja ũcio akĩmwĩra ũũ, atĩrĩrĩ, we ũtũire wĩ thata na ndũciaraga, no rĩu nĩ ũkũgĩa ihu na nĩ ũgaciara kahĩĩ. Na tondũ ũcio ndagũthaitha wĩmenyerere ndũgacoke kũnyua ndibei kana kĩndũ o na kĩmwe kĩrũrũ kĩngĩtũma mũndũ arĩo, na ndũgacoka kũrĩa kĩndũ kĩ mũgiro, nĩ ũndũ nĩ ũkũgĩa ihu, ũciare kahĩĩ na gatikahutio na rwenji mũtwe, nĩ ũndũ kaana kau gagatuĩka mũnaziri wamũrĩirwo Ngai gwata hĩndĩ ĩrĩa gakoima nda ya nyina, na nĩko gakambĩrĩria kũhonokia Isiraeli kamarute moko-inĩ ma Afilisti.
Ati palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake aliitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa u tasa, huzai, lakini utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanaume. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi. Kwani tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanaume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, Naye ataanza kuwaokoa Israeli mkononi mwa Wafilisti. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Samsoni hata kutoka kuzaliwa kwake alikuwa ni mnadhiri wa Mungu. Kwa hivyo alikuwa hata asinyolewe. Na hiyo nywele inapokuwa ndefu kwa huyu mnadhiri wowote inakuwa ni kama ishara ambayo inaonekana ya kuonesha kwamba wewe umejiweka wakfu ama umejitenga kwa ajili ya jambo fulani machoni kwa Mungu. Bwana asifiwe. Umewekwa chini kwa, yaani uko chini ya kusudi la Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Nasi pia hata siku ya leo tunapo serve, tunapotembea katika njia zake Yesu Kristo, kuna kitu ndani yetu, kuna kitu ambayo pia inafaa kuonekana na dunia. Hatutaacha nywele ndefu ama ndevu zirefuke kuonyeshana sisi tuko sisi ni wa Mungu. Bwana apewe sifa. Lakini kuna jambo ambalo tunaambiwa hata katika kitabu cha Matthew, tutasoma, lakini hapo Matthew 5:16 tukiambiwa kwamba let your light shine. Bwana apewe sifa. Kuna jambo ndani yetu ambayo inafaa kuonekana. Kuna utambulisho fulani, mtu akikuangalia atasema kweli wewe ni wa Kristo. Bwana apewe sifa. There is something about you inaonyesha kwamba wewe umewekwa, wewe ni wale, ni wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Tunaambiwa kwamba tuache light yetu itoke ionekane na dunia. Hebu mbio endelea 6 kwa Numbers, enda tu mpaka 8. Soma mpaka 8.
Na ningĩ matukũ mothe marĩa agaikara e mwamũrĩre Jehova ndakanathengerere kĩimba, ndakanegwatie thahu na ithe kana nyina, kana mũrũ wa nyina kana mwarĩ wa nyina mangĩkua, nĩ ũndũ kwĩyamũra kũu eyamũrĩire Ngai nĩekuonwo nakuo mũtwe mangĩkua. Sorry. Nĩ ũndũ kwĩyamũra kũu eyamũrĩire Ngai nĩekuonwo nakuo mũtwe. Matukũ mothe marĩa eyamũrĩte arĩikaraga e mwamũrĩre Jehova, e mwamũrĩre Jehova.
Umesoma mpaka 8 eh? Kwa hivyo siku hizo zote ambazo atajiweka kwa Bwana asikaribie maiti, hatajitia unajisi kwa ajili ya baba yake, wala kwa ajili ya mamaye, wala kwa nduguye mume, wala kwa umbu lake, wakifa wao, kwa sababu ya huku kujiweka kwa Mungu ni juu ya kichwa chake. Siku zote za kujitenga kwake yeye ni mtakatifu kwa Bwana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo huyu mnadhiri alipaswa kuishi kwa kiwango kingine cha usafi. Bwana apewe sifa. Haezi karibia maiti, haezi guza maiti, haezi karibia jambo lolote lile chafu. Kwa hivyo ilimpasa aishi kwa kiwango cha usafi ambacho sio cha kawaida. Bwana asifiwe. Ajiepushe na mazoea ama jambo ambayo watu hufanya. Kuomboleza ni kawaida, lakini yeye hakuweza kufanya jambo kama hiyo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona kwamba anapojitoa mtu kwa ajili ya Mungu ama kwa ajili ya kazi ya Mungu, hiyo ndiyo anaiweka juu zaidi ya mambo mengine katika maisha yake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo huyu mnadhiri wakati huu alikuwa ni mtakatifu. Kwa hivyo hata ukimwangalia yeye ni kama picha ya utakatifu. Bwana apewe sifa. Yale mambo anafanya ama yale mambo ambayo anajiepusha nayo, na tabia zilionyesha kwamba ni yeye ni mtu wa Mungu. Hata tabia zake zinaonyesha kwamba huyu yuko devoted kwa Mungu. For this time ako devoted kwa mambo ya Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Sababu atakaa hivyo, atajiepusha na mambo ile nyinyi wengine mnafanya. Nywele zake zinaenda zikimea, anaendelea hivyo, mnajua kwamba for this period huyu mtu ako katika mambo ya Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Aya, hebu endelea tu from 9
Na rĩrĩ, mũndũ o na ũrĩkũ angĩkuĩra harĩ we na mbũkĩrĩra, nake egwatie thahu mũtwe wake o ũkĩonanagia atĩ nĩ mwamũre-rĩ, no mũhaka akenjwo mũtwe ahingia matukũ 7, nĩ ũndũ nĩguo mũthenya wake wa gwĩtheria.
enda mpaka 12.
Naguo mũthenya wa ĩnana atware ndirahũgĩ igĩrĩ kana tũtutura twĩrĩ tũtarĩ tũkũrũ harĩ mũthĩnjĩri-Ngai o hau mũromo-inĩ wa hema ya gũtũnganwo. Nake mũthĩnjĩri-Ngai arute ĩmwe ĩtuĩke ya igongona rĩa mehia, nayo ĩrĩa ĩngĩ ĩtuĩke ya ihaki rĩa njino, akĩmũhoroherie nĩ ũndũ wa rĩhia rĩu ehĩtie akĩhutia kĩimba. Nake mũndũ ũcio mũthenya oro ũcio acoke aamũrĩre Jehova mũtwe wake rĩngĩ, acoke eamũrĩre Jehova matukũ oro macio marĩ ma kwĩyamũra, na arute gatũrũme gatakĩrĩtie mwaka ũmwe ka igongona rĩa ihĩtia. No rĩrĩ, matukũ marĩa ma mbere nĩmagateo, nĩ ũndũ Kwĩyamũrĩra gwake kwa mbere nĩ kwagwatirio thahu.
Ati, na kama mtu yoyote akifa ghafla karibu naye akajitia unajisi kichwa cha kutengwa kwake, ndipo atakinyoa kichwa siku hiyo ya kutakaswa kwake, atakinyoa siku ya saba. Tena siku ya nane ataleta hua wawili na makida wawili na njiwa, aende nao kwa kuhani hata mlangoni pa hema ya kukutania. Naye kuhani atasogeza mmoja kwa sadaka ya dhambi, wa pili kwa sadaka ya kuteketezwa, naye atafanya upatanisho kwa ajili yake, kwa sababu aliingia kosani kwa ajili ya mfu, naye atatakasa kichwa chake siku hiyo hiyo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata huyu mnadhiri akiwa karibu na mtu fulani na huyo mtu aanguke afe. Sasa yeye amekuwa karibu na mtu ambaye amekufa. Angalia, hiyo ni tendo ambayo sio la kukusudia, but still kama alikuwa ameenda siku fulani, itabidi sasa isimame anyolewe. Ni kama sasa tena ni kureset, hiyo imeisha. Bwana apewe sifa. Already ni kama umevunja, so go back to step one. Bwana apewe sifa. Lakini dhambi yenyewe sio dhambi ametenda kwa kusudi lake, ni kitu labda imefanyika kimakosa, mtu amekufa tu hapo karibu naye, lakini bado still lazima arudi aanze tena step one. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo huyu ilibidi ajichunge sana, lakini still kuna mambo inaweza fanyika bila wewe kutaka. Kwa hivyo nywele yake itanyolewa, alafu kisha ataziweka kwa Bwana hizo siku za kujitenga kwake, naye ataleta mwanakondoo mume na wa mwaka wa kwanza kwa sadaka ya hatia, lakini hizo siku za kwanza hazitahesabiwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kama ulikuwa umeenda 30 days na hii ni the 25th day, Bwana apewe sifa. Sasa hizo siku zimepotea, anza tena. Bwana apewe sifa, kwa sababu within this time jambo imetendeka na ni kama sasa umefanya dhambi ukiwa ndani ya hiyo hali ya kuwa mnadhiri. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa kuwa kule kujitenga kwake kulitiwa unajisi. Kwa hivyo kujitenga huko kwake kumetiwa unajisi, lazima sasa tena a reset the clock, aanze tena. Bwana apewe sifa. Kile alikuwa amefanya all haitahesabiwa unless hizi masiku ziende zote zikiwa perfect mpaka mwisho. Bwana asifiwe. Sisi hata leo tukiangalia tunaona hakika hiyo perfection hatuna. Bwana apewe sifa. But still tunaangalia tunaona within that time kama atakaa perfectly mpaka mwisho, basi whatever alifanya itakuwa sasa ya kukubalika. Bwana asifiwe. Whatever alikuwa ameingia ama whatever ilikuwa afanye ama whatever alikuwa achieve wakati huo itakuwa imetimia. Bwana asifiwe. Lakini kama kitu imefanyika hapo katikati, basi la, hiyo inapotelea hivyo. Hebu endelea 13.
Naguo watho wa Mũnaziri hĩndĩ ĩrĩa matukũ make ma kwĩyamũra mahinga nĩ ũyũ: nĩ gũtwarwo agatwarwo mũromo-inĩ wa hema ya gũtũnganwo, arute indo ciake iria ekũrutĩra Jehova, nacio nĩ gatũrũme gatakĩrĩtie mwaka ũmwe, gatarĩ na kaũũgũ gatuĩke ka ihaki rĩa njino, o kamwatĩ gatakĩrĩtie mwaka ũmwe gatarĩ na kaũũgũ gatuĩke ka igongona rĩa mehia, o na ndũrũme ĩmwe ĩtarĩ na kaũũgũ ĩtuĩke ya igongona rĩa ũiguano, hamwe na gĩkabu kĩgima kĩa mĩgate ĩtarĩ mĩimbie, o na tũmĩgate twa mũtu mwega mũhinyu ũkimanĩtio na maguta, na tũmĩgate tũngĩ tũhũthũ tũtarĩ tũimbie tũhake maguta, hamwe na ihaki rĩa mũtu, o na indo iria irutagwo cia kũnyuo. Nake mũthĩnjĩri Ngai agĩcige mbere ya Jehova, acoke arute igongona rĩa mũndũ ũcio rĩa mehia, o na ihaki rĩake rĩa njino. Ningĩ arute ndũrũme ĩyo hamwe na gĩkabu kĩu kĩa mĩgate ĩtarĩ mĩimbie, ituĩke magongona ma Jehova ma ũiguano. Ningĩ mũthĩnjĩri Ngai acoke arute ihaki rĩu rĩa mũtu, o na indo iria irutagwo cia kũnyuo. Nake Mũnaziri ũcio enjerwo mũtwe ũcio wonanagia atĩ nĩamũrĩte hau mũromo-inĩ wa hema ya gũtũnganwo, acoke oe njuĩrĩ cia mũtwe wake ũcio wonanagia atĩ nĩeyamũrĩte, acikie mwaki-inĩ ũrĩa ũrĩ rungu rwa indo iria cia magongona ma ũiguano.
Ningĩ mũthĩnjĩri-Ngai oe guoko kwa ndũrũme ĩyo gwĩ kũruge na mũgate ũtarĩ mũimbie ũrutĩtwo gĩkabu-inĩ kĩu na kamũgate kangĩ kahũthũ, aciĩkĩre guoko-inĩ kwa Mũnaziri ũcio arĩkia kwenjwo mũtwe ũcio wonanagia atĩ nĩeyamũrĩte.
Amen. Kwa hivyo tunaona kwamba sasa ikiwa ataendelea na masiku yake na afike mwisho bila kuwa na jambo lolote kuharibia, ati sheria ya mnadhiri ni hii: zitakapotimia siku za kujitenga kwake, ataletwa mlangoni pa hema ya kukutania. Kwa hivyo kama ataendelea na hizo siku na afikishe mwisho, kama ilikuwa ni 30 days ziishe bila jambo lolote kuwa limefanyika, basi analetwa pale katika mlango ya hema na atakuja na sadaka yake. Na tumeona sadaka zikisemekana ni sadaka gani ambayo anafaa kuja nayo. Na zaidi ya kuleta sadaka mbele za Bwana, tena nywele zake ambazo zilikuwa zimekuwa ndefu wakati huo amekuwa katika hiyo hali, nywele nazo pia zitanyolewa na kuchomwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo zikinyolewa ni kuonyesha kwamba sasa period hiyo imeisha. Wakati huo ya yeye kuwa katika hiyo hali ya kuwa mnadhiri umefika mwisho. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sadaka ndio hizo tunaona kuhani atatokea, atakuja na kutoa hizo sadaka, na baada ya kutoa sadaka kisha huyu mnadhiri anyolewe nywele zake. Bwana asifiwe. Na sasa ifikishe sasa ni kwamba imefika mwisho, imekamilika. Hebu endelea 21. Oh, umesoma 21?
No, niko 20 sasa. Nake mũthĩnjĩri-Ngai acithũngũthie ituĩke igongona rĩa gũthũngũthĩrio mbere ya Jehova. Indo icio nĩciamũrĩirwo mũthĩnjĩri-Ngai irĩ hamwe na gĩthũri kĩrĩa gĩthũngũthagio o na kĩero kĩrĩa kĩhiũkagio na igũrũ. Thutha wa ũguo Mũnaziri ũcio ahota gũcoka kũnyua ndibei. Ũcio nĩguo watho ũrĩa ũkoniĩ Mũnaziri ũcio kwĩhĩtwa mwĩhĩtwa, ona ũkoniĩ kĩndũ kĩrĩa ekũrutĩra Jehova nĩ ũndũ wa ũrĩa eamũrĩte, hamwe na indo iria ingĩ angĩhota kuona cia kũruta, o ta ũrĩa mwĩhĩtwa wake ũrĩa ehĩtĩte ũtariĩ-rĩ, ũguo noguo agĩrĩirwo nĩ gwĩka o ta ũrĩa watho wa kwĩyamũra kũu gwake ũtariĩ.
Amen. Kwa hivyo sheria ya mnadhiri awekaye nadri ni hiyo. Tena ni sheria ya sadaka yake atakayomtolea Bwana kwa ajili ya kujitenga kwake, pamoja na vitu vile ambavyo aweza kuvipata zaidi, kama nadri yake awekayo ilivyo, ndivyo impasavyo kufanya kwa kuiandama sheria ya kujitenga kwake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kama kuna jambo lolote ambayo aliapa, lazima atende. Kama amemwapia Mungu atafanya hivi, lazima atende. Quickly hapo tu katika kitabu cha Mhubiri 5, Ecclesiastes, Mhubiri 5, soma 4 to 5. Mhubiri 5, 4 to 5.
Rĩrĩa wehĩta mwĩhĩtwa harĩ Ngai, ndũkanahũthĩrĩrie kũũhingia, nĩ ũndũ we ndakenagio nĩ irimũ. Sorry. Nĩwe ndakenagio nĩ irimũ. Hingia mwĩhĩtwa waku. Nĩ kaba ũtige kwĩhĩta gũkĩra kwĩhĩta na ũkaga kũhingia. Ndũkanareke kanua gaku gatũme mwĩrĩ waku wĩhie.
Amen. Hapo tu. Ati hapo katika Mhubiri tunaona ati wewe ukimwekea Mungu nadri usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi usiondoe hiyo ulioiweka nadri. Ni afadhali usiweke nadri kuliko kuiweka usiondoe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo it is better don't vow. Usikimbie kuvao jambo fulani kama unajua hautaweka, afadhali uache. Bwana apewe sifa. Heri umuombe Mungu na atakutimizia. Sio lazima uwe umeweka nadri mbele zake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni bora hata usiweke, lakini ukiweka Timiza kile Bwana umemwambia utatenda. Kwa hivyo huyu ni mtu ambaye amejitenga siku zake, hata kama ni 30, hata kama ni siku fulani alikuwa amejiweka nadri, na imefika mahali akagusa maiti, basi akaanza tena na tena, masiku zikaendelea, na sasa amemaliza, amefika siku ya mwisho wa hiyo wakati alikuwa ako devoted, na imefika sasa, hii ndio siku ya mwisho. Tumeona ameenda, amepelekwa mbele ya hema ya kukutania, na pale sadaka yake ikachukuliwa, na tunaona mpaka pia ye akawa wa kunyolewa nywele zake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna ishara ya kwamba hiyo wakati wake wa hiyo nadri imekwisha, sababu next time mkimuona hana hiyo nywele ndefu ambayo alikuwa ameachilia. Sasa ameinyoa, kumaanisha kwamba sasa imefika mwisho, na hata sasa anaweza kunywa divai. Bwana apewe sifa. Sasa hata anaweza kuwa kama watu wale wengine. Hiyo period ya hiyo holiness sasa imefika mwisho. Na tena tukaambiwa, ingia hapo 22 tumalizie.
Ningĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, arĩria Harũni na ariũ ake ũmere ũũ, ciugo iria mũkoigaga hĩndĩ ĩrĩa mũkũrathima ciana cia Isiraeli nĩ ici: Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩrĩra gĩthiithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ũguo nĩguo mũrĩgwetagĩra ciana cia Isiraeli rĩĩtwa rĩakwa, na niĩ nĩndĩrĩcirathimaga.
Amen. Na kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Aaron na wanawe uwaambie, hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Bwana anaambia Aaron na Musa vile watakuwa wakibariki wana wa Israeli. Kwa hivyo Bwana tunaona hapa akianzisha baraka, na hii baraka ya Mungu tunaona sio maombi au sio ombi ya mwanadamu, ni upendeleo wa Mungu. Bwana apewe sifa. Kupitia makuhani wake ni kama kuna vile anawapendelea watoto wake. Bwana asifiwe. Anawaambia waseme hii baraka na sio kwa hiari yao. Kwa hivyo Aaron haambiwi aseme hivi kwa hiari yake. Sio yeye Aaron ataangalia mtu na kuona wacha nibariki huyu ama wacha nibariki yule. Bwana apewe sifa. Wanapewa hii baraka waiseme kwa wana wa Israeli. Bwana apewe sifa. Na hii baraka inasoma hivi, ati Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kukuhifadhi. Kwa hivyo wanaambiwa wabariki wana wa Israeli. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Hebu tusomee kwa Kiingereza.
From 23 or from 22.
From 20.
Or speak unto Aaron and his sons, saying, On this wise you shall bless the children of Israel, saying unto them, The Lord bless thee and keep thee. The Lord make his face shine upon thee and be gracious unto thee. The Lord lift up his countenance upon thee and give thee peace. And they shall put my name upon the children of Israel, and I will bless them.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona Bwana akitoa baraka yake na akiwaambia wana wa Israeli vile wawe wakibarikiwa na akina Aaron. Bwana apewe sifa. Na hii baraka hakika ukiangalia baraka yenyewe ni baraka nzito. Bwana apewe sifa. It is actually quite heavy kuambia wana wa Israeli hivi, kusimama mbele yao unawaambia, the Lord bless you and keep you. The Lord make his face to shine upon you and be gracious to you. The Lord turn his face towards you and give you peace. Bwana apewe sifa. Kuna wakati hata tulikuwa tushaambiwa tuwe kusema hivi kwa nyumba ya Bwana. Sijui kama kuna wale wanakumbuka. Anybody anakumbuka? Good. Tuliambiwa, kuna wakati tulikuwa tumeambiwa hivi. Tunaona hakika ni baraka nzito. Na hapo chini anasema ndivyo watakavyoweka jina langu ya wana wa Israeli nami nitawabarikia. Bwana asifiwe.
Kwa hivyo Bwana ameweka jina yake hata juu ya wana wa Israeli. Kwa hivyo alama yake iko pale. Naye Bwana anasema kwamba atawabariki wana wa Israeli. Bwana apewe sifa. Nasi kwa hivyo tujue kwamba tumebarikiwa, tumehifadhiwa na Mungu Baba yetu. Bwana asifiwe. Tunatembea katika nuru ya uso wake Yesu Kristo. Tunapata amani yetu hata kupitia Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Tumetiwa alama ambayo ni jina ya Mungu juu yetu. Tumekusudiwa hata nasi kushiriki naye milele. Bwana apewe sifa. Sisi sio tu watu wa kawaida. Kuna baraka kubwa iko juu yetu. Bwana apewe sifa. Hebu soma tu hapo Revelation kumalizia 22:3-5.
Na gũtirĩ hingo gũgacoka kũgĩa na kĩndũ kĩrume, nakĩo gĩtĩ kĩa ũthamaki kĩa Ngai na Gatũrũme nĩkuo kĩrĩgĩaga, nacio ndungata ciake imũtungatagĩre, na cionage ũthiũ wake, na itũũre ina rĩĩtwa rĩake mathiithi macio. Na gũtirĩ hingo gũgacoka kũgĩa na ũtukũ, nacio itikabatario nĩ ũtheri wa tawa kana ũtheri wa riũa, nĩ tondũ Mwathani Ngai nĩwe ũrĩcionagia ũtheri, nacio igatũũra ithamakaga nginya tene o na tene.
Wala hapatakuwa na laana yoyote tena, na kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana-Kondoo kitakuwamo ndani yake, na watumwa wake watamtumikia, nao watamuona uso wake, na jina lake litakuwa katika vipaji vya nyuso zao. Wala hapatakuwa na usiku tena, wala hawana haja ya taa wala nuru ya jua, kwa kuwa Bwana Mungu huwatia nuru, nao watatawala hata milele na milele. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ndugu na dada, it is good kuelewa ya kwamba we are a blessed people. Bwana apewe sifa. Tumebarikiwa hakika. Na tunaona Bwana hata akiongoza Israel na akiwaonyesha njia zake za utakatifu, na akiwaonyesha ya kwamba hata unapokosea wewe mwanadamu, sio kusema Mungu hajaona. Bwana apewe sifa. Hata ile imetendeka gizani, Bwana ameona. Hata ile imetendeka wapi, Bwana ameona. Hata tukisimama na kudanganyana ya kwamba sisi hatujafanya au sijafanya hivi, lakini Bwana anaona. Bwana apewe sifa. Tumeona hata vile anafunulia watu ya kwamba huyu mama ametenda makosa, au anawafunulia kwamba huyu mama hajatenda makosa. Bwana apewe sifa. Tunaona hata vile mnadhiri anakuja na kuweka vao zake mbele za Mungu, anatoa kwa hiari yake, anaweka hiyo nadri kwa hiari yake, but still anapofanya hivyo, it is now no longer kitu tu ya kawaida. Mungu alichukulia. Bwana apewe sifa. Wewe ndio umedecide kuweka nadri, lakini the moment umeiweka, Mungu anaichukulia. Sasa anaanza kutizama. Bwana asifiwe. So everything you do anaangalia, na mahali umeangukia anakurudisha tena, anza tena. Bwana apewe sifa. Na kile chote utasema pale ya kwamba utamtendea, timiza vile umesema. Bwana asifiwe. Na kama sio lazima utoe nadri, but ukitoa hakikisha umetimiza. Ukiambia Mungu nitafanya, fanya vile umemwambia, sababu tumeona hapendezwi na wapumbavu. Usiiseme mbele za watu ndio watu waseme amen, waone ai, huyu mtu amejitolea siku ya leo. Nimesimama mbele ya umati, nimeanza kuambia vile nitafanyia Mungu, na sababu wanasema amen, nianze kuongeza mambo mengi ile nitafanya, but ikifika ni wakati wa kutenda, sitendi. Bwana apewe sifa. So what I said ilikuwa ni uongo. Kwa hivyo naonekana kama mpumbavu machoni pa Mungu. Bwana apewe sifa. Sababu kile nasema kwa mdomo yangu sitendi. So it is better usitoe nadri. Don't make promises you can't keep. Bwana apewe sifa. Usitoe vao mbele za Mungu nitatenda, sababu hawa watu wanakuangalia, hao sio watakufuata baadaye. Hata watasahau. Bwana apewe sifa. Hata wengi wetu tushasahau kile wengine walisema watafanya. Ni yeye asimame ndio utasema, oh, ni kweli alisema ataombea wagonjwa. But so some of us hata hatukumbuki. Bwana apewe sifa. But kama utasema fuata, sababu Bwana atakufuata na hiyo jambo ulisema utatenda.
Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kama huwezi usiseme. Hata heri uende kwa Mungu wakati wote umuombe msamaha. Na tena jambo lingine tukumbuke ni kwamba we are not under the curse. Hata kama tuliona laana zikimwagiliwa mtu, tuliona laana zikiangukia fulani sababu ametenda dhambi, tujue laana zote zile zingetuangukia ziliangukia Kristo. Bwana apewe sifa. We are protected sababu ndio tulikosa, ndio tulienda nje, ndio tulitenda mambo ambayo haifurahishi, but any curse ambayo ingekuangukia iliangukia Yesu. Ubaya wote ama kiboko yote ambayo ingekupiga ilimpiga Yesu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo siku ya leo tunaitika watu wasafi, watu watakatifu, sio sababu ya vile tulitenda, lakini sababu ya kile Yesu alitenda. Bwana apewe sifa. Tumeokolewa kupitia yeye. Na tukiangalia hata zaidi ya hiyo, tunaona hata baraka zile zote Bwana anaenda akitubariki nazo. Every time he comes, he blesses us. Bwana apewe sifa. Tunatembea tukiwa ndani ya nuru siku hii ya leo. Hakuna yoyote atakupoint na akutupie laana. Nobody can curse you. Hakuna yule atasema wewe ni mlaaniwa. Bwana asifiwe. Hata kama ulianguka hauwezi laaniwa. Bwana apewe sifa. Sababu kuna yule ambaye alichukua hiyo laana, alikutakasa. Yetu ni kutembea vile ametuambia tutembee. Tusimrudishe nyuma. Kuna mengi ningesoma lakini nilikuwa najaribu kwenda mbio sababu ya masaa, because nilikuwa najaribu kucombine hizo mbili pamoja. Bwana apewe sifa. But kuna area nyingi tungesoma still tuone ya kwamba hii laana ilishachukuliwa, sio sisi tunalaaniwa anymore. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tumetakasika, ndugu na dada. Hebu tutembee in pride ya ile ambayo Yesu ametupatia. Sisi wenyewe ni watu ambao Mungu mwenyewe alichagua everybody. Sio ati hatutasema ati juu umezaliwa area hii, unaona kama Waisrael ukizaliwa kwa hiyo nyumba wewe already umebarikiwa. Bwana asifiwe. Lakini yetu sisi alituita everybody kwa majina. Hauko kwa kabila ya Israel, but from wherever ulitoka alikujua. From wherever ulitoka yeye ndiye amekufanya uje hata kwa nyumba yake. Bwana apewe sifa. So everybody you are unique. Anajua jina lako. Haukuingia kwa nyumba yake kimakosa. Nobody gets saved by mistake. Hakuna mtu, yeye already anajua ule ni wake. So kule kote ulikuwa ukitambaa tambaa, hata kama ulikuwa unakimbia Naivasha umevaa zile vitu za ngozi ya kondoo ile kwa kichwa, umevaa shati na unakimbia mbio kwa baridi, alijua kaka kavulana ama kaka katoto siku moja katakuwa ni kangu. Bwana apewe sifa. Alikujua from a long time ago. Na ndio siku ya leo tuko hapa tukifurahia kile tumepewa na Bwana. Bwana asifiwe. And that's why hata tukiangalia round, hakuna mtu tutaangalia na kusema ule hafai, huyu ndiye anafaa. Huyo ni mbaya, ule ni mzuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nasi tusisimame tuanze kupointiana, ai fulani si mzuri, ah ule timwega. Bwana asifiwe. Ah ule sio kama sisi. No. Kama Yesu alikufa sababu yake, mheshimu. Bwana asifiwe. Anybody ambayo Yesu alikufa sababu yake, mheshimu. Bwana asifiwe. Sababu ile baraka iko juu yako, iko juu yake pia. Bwana asifiwe. Na kama watoto wa Mungu, ndugu na dada, tusikoseane heshima. Tusipigane katikati yetu, tusilaaniane katikati yetu, tusichukue kikundi hiki na kukiweka against kikundi kile kingine. Anybody ukiangalia, that is your brother and your sister. Bwana asifiwe. Because we are all sharing kwa hii baraka ambao tulipokezwa, sio sababu ya utakatifu wetu, lakini sababu ya utakatifu wake. Bwana asifiwe. Kumbuka ya kwamba we hakuna kitu umelipia, unakula bure. Bwana asifiwe. Ushaona hata mtu amewekwa kwa hoteli anakula bure, huwa amenyamaza sana, huwa hapigi kelele. Bwana asifiwe. Amekuta wazee wanakula, akaribishwe nyama, ambaye karibu kula, akikuwa hana kelele pale. Sababu wakati wote anaweza ambiwa wewe hata hakuna kitu umelipa, toka hapa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo atanyamaza akule, hata kile wanasema anakubali. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nasi tujue tunakula bure mahali tuko. Israel ndio walipewa hii jambo. Sisi tukawa grafted pale. Na sasa we are sharing in that blessing. Bwana asifiwe. Hebu tunyenyekee ndugu na dada. Bwana asifiwe. Na tupendane kama vile Bwana alitaka tupendane. Bwana asifiwe. Na kwa kumalizia ni kusoma tu hiyo baraka one more time ambao tuliambiwa. May the Lord bless you and keep you. May the Lord make his face to shine on you and be gracious to you. May the Lord turn his face towards you and give you peace. Bwana apewe sifa. Amen.